Tulie. Nataka mrelax. Sawa sawa. Tulia. Haya. Salgaa oye! Salgaa oye! Hebu nisalamia hata wenye waendi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wote ni watu wa Salgaa? Kwani Salgaa watu ni wengi hivi? Eh? Vijana mko na watoto? Mmejipanga? Weka hii chini. Weka hii chini. Haya, mgeni wetu Madam Susan mwenye ametuita tukuje hapa hapa Salgaa, rafiki yangu Samburu, viongozi walio hapa wote, MCAs na wananchi wa Salgaa. Leo tumekuja kufanya maneno ama tumekuja kufanya nini? Maneno. Wamama wakuwe sawa, vijana wakuwe sawa, mko chonjo? Nyinyi mko na group nyinyi? Ah, mbona mnakaa hivi hivi? Eh? Lakini nimeambia chairman Samburu awapange. So mtakuwa sawa. Si ndio? Kwanza mimi nataka nishukuru sana kwa mwaliko ya Susan Kihika, gavana wenu wa Nakuru, kupitia MCA wake rafiki yangu Duale na viongozi wote wa hii kaunti walio hapa. Tumekuja hapa kusaidia wamama wetu, tumekuja hapa kusaidia vijana wetu, tumekuja hapa kuhakikisha watu wa bottom up tunaendelea na ile kazi tulisema, si ni kweli? Ama ni aje Salgaa? Na mimi kwanza nataka nishukuru sana. Mimi nataka mnisikize. Nimetembea hapa Nakuru na maajabu, nilikuwa nimeambiwa nakuja Harambee hapa peke yake, lakini huyu gavana wenu ni gavana wa nguvu sana. Nimekuja, ametupeleka kwa shule anajenga pale. Shule inaanzia nursery mpaka itaelekea mpaka ikue secondary school hapo mbele. Tumetoka hapo tumekuja tumeingia kwa hospitali inajengwa hapa, na mimi nataka nikuambie gavana, asante sana. Hiyo hospitali haitasaidia watu wa Salgaa peke yake. Hiyo hospitali itasaidia hii highway na watu wengi kwa hii barabara ya Salgaa na kwenda Nairobi. Na mimi nataka niombe governors wetu, ikiwezekana governors wetu wote wenye wako kwa highway, kila mtu ajenge hospitali kando ya barabara, kwa sababu itasaidia watu wa accident, itasaidia mtu anaumwa na tumbo mwenye anasafiri, na itasaidia watu wa eneo hilo, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, watu wa Salgaa, msidanganywe na mtu, mtuulize sisi wengine wa karabati wenye tulianzia chini. Huyu gavana wenu ni gavana wa nguvu sana, ni gavana mnyenyekevu, ni gavana wa nguvu. Ukisikia, sikizeni, ukisikia kiongozi anakuambia ati huyu gavana akwe one term, uliza huyo kiongozi, wewe ulichaguliwa na wananchi, wewe unakashifu gavana kama nani? Wewe mwenyewe umefanya kazi gani na umemaliza nini? Sawa sawa. Na mimi nataka niambie viongozi wa Kenya, nataka niambie viongozi wa Nakuru, nataka niambie viongozi wa Baringo, nataka niambie viongozi wote wa eneo hii ya nyumbani. Wewe usisimame siku ingine na kushika microphone na kusema ati huyu gavana aende nyumbani ni one term. Wewe ni nani? Wewe unaomba kura kama wale wengine. Mimi nataka nipigie debe huyu gavana wenu. Mimi najua huyu gavana wenu kuanzia akiwa speaker. Najua huyu gavana wenu kuanzia akiwa senator. Kwanza ni mtu wa msimamo. Na mimi nataka nikuambie gavana, najua ya kwamba hapa mbele watu watasimama. Lakini hawa watu wa Nakuru vile nimewapima na Salgaa wako na akili sana, wako mbele sana. Wako mbele sana. Ama ni aje? Sasa niwaulize, wewe umepewa ukuwe senator, umeshindwa kufanya kazi ya senator, utaweza kazi ya gavana? Mimi nimepewa kuwa kazi ya mjumbe, nimeshindwa kufanya kazi ya mjumbe, naweza kuwa gavana? Kwa njia gani? Mimi nataka niombe MCAs. Wewe MCA fanya kazi yako na uombe kura yako. Wewe mjumbe fanya kazi yako na uombe kura yako. Wewe senator fanya kazi yako na uombe kura yako. Gavana fanya kazi yake na uombe kura yake. Rais afanye kazi yake na uombe kura yake. Ama nyinyi mnasemaje wa Salgaa? Mnasemaje? Nyinyi mko two term ya Madam Governor? Hebu nione ya Governor Susan, two term, two term, two term, two term, two term. Na ya rais? Ya rais?
Hebu nione ya rais, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Pia nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, sisi tukiwa chama ya UDA, tukiwa chama ya UDA, leo UDA na ODM na wengine wengi tuko broad based. Mimi pia nataka nisimame hapa nikiwa mwanzilishi wa UDA na watu wengi na akina Susan Kihika na akina Samburu na wengine wao, ya kwamba sisi kama UDA na ODM na broad based tunajua penye tumetoka, tunajua penye tunaenda. Nataka niambie ndugu zangu wa UDA wenye wanaongea maneno mingi, wachana na watu wa ODM wapange nyumba yao. Na sisi wote ni kitu moja, na tulikubaliana tukasema sisi ni broad based. Nataka niambie wale wenye wako kwa chama UDA, sitaki kuambia majina yenu, muache kimbelembele na maneno mingi, mnaongea too much. Sisi kama UDA na ODM tukiwa na issue tutakaa chini, au viongozi hao wakae chini, watakubaliana. Mambo ya kusema mnaingilia mambo ya ODM, wachana naye. ODM wamekuja broad based na tumesema tunajua penye tumetoka na tunajua penye tunaenda na tutakanyagia break. Ama namna gani wananchi? Si ni ukweli? Ama namna gani? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema tunataka tuunganishe Kenya? Broad based ikae namna hiyo, isikae namna hiyo? Ikae namna hiyo. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Salgaa, nimekuja hapa na nimetumwa na rais. Mnazipokea salamu ya rais? Na amenituma na maneno yake, mnazipokea? Kabisa. Kabisa. Nataka niseme maneno mawili peke yake ndio nikae chini. Nyinyi mnajua penye tumetoka, si ni kweli? Huyu rais wetu mnajua akianza hii safari yake mambo ilikuwa mbaya kule. Alivamiwa na Gen Z wako hapa, alivamiwa na watu wengi, lakini mimi nataka niwatangazie watu wa Salgaa, hata nyumba ikijengwa lazima uchimbe chini. Hata bibi ukioa bibi mpya lazima ufanye maneno, lakini siku ile anaenda kuzaa mtoto lazima apige nduru, si ni kweli? Ni sawa na hii Kenya. Hii Kenya ilikuwa mahali pabaya, lakini saa hii penye tunaelekea, nimekuja kwa hii barabara asubuhi, nimepata hii barabara iko na machines, wako na contractor zaidi ya 10. Hata hapa mbele kuna contractor, hapa mbele kuna contractor. Hii barabara kwa masiku chache itakuwa mzuri. Mimi nataka niwaombe watu wa Salgaa, msiletewe propaganda na ule jamaa Mrs. Dorcas. Ule jamaa Mrs. Dorcas tulimpatia akawa naibu wa rais, na mimi mwenyewe nilikuwa kipawa cha mbele kumsaidia akuwe naibu wa rais, lakini ni mtu mkebe, mkebe kama Blue Band. Ni mtu hata wesi mfananisha na mama. Unajua mimi nashangaa akikuja hapa Nakuru anafahamia huyu Susan Kihika. Huyu Susan Kihika tu ni ile atungepee ile maneno mbili, lakini ni mwanaume huyu, hawezi fananisha na ule jamaa. Ule jamaa tulimpatia akawa naibu wa rais. Atuoneshe toilet alijenga Wamunyoro, atuoneshe kazi yote alifanya. Kazi alifanya, alinunua hoteli 6 kwa miaka 2. Sisi tunataka tuambie wewe Wamunyoro, tengeneza hospitali ikuwe karibu hapo nyumbani, kwa sababu tutakushinda asubuhi na mapema. Unajua kuna mwingine pia nilimhurumia, sitaki kuongea kwa watu wadogo wadogo kama ule Matiang'i. Nilikuwa naona Matiang'i jana kwa press conference. Mliona press conference jana? Alikuwa analia. Sijui nani alipiga, sijui Wamunyoro alimpiga ama alipigwa na wale alikuwa hapo nyuma yake. Kwa sababu ule jamaa ako na stress 24/7. Akitembea ako na stress. Akiwa kwa press conference kama jana ako na stress. Akiwa kwa mkutano analala. Alafu nikaona ule jamaa mwingine tena Mr. Eunice, Mrs. Eunice Wamalwa. Mnajua Mrs. Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Mnajua Eunice Wamalwa? Ule akitembeanga unaweza fikiria ni mama yangu. Eh? Mnajua eh? Ule jamaa, unajua mimi nashangaa ati anasimama ati yeye ni mtu anataka kusimamia nchi hii. Ule jamaa niwaambie story kwa sababu nyinyi mnatoka Salgaa. Na muulize huyu jamaa senator wa Kitale kama anawadanganya wa Trans Nzoia. Wakati Wamalwa kijana alikufa, huyo ndiye alikuwa ndugu ya Wamalwa kijana. Akapewa kiti kwa sababu Wamalwa kijana ametuacha. Na akapewa watoto wa Wamalwa kijana watoto watatu peke yake na mama. Mtoto mwingine alikufa, mwingine ako na stress, anakula dawa, nyumba hakuna stima.
Ng'ombe imekushikwa na kupe, hakuna shamba inalimwa. Na unaona anasimama hapo anaongea Kiingereza mingi. Na ndio mimi naambianga hawa watu wa Kiingereza, ongea Kiingereza when it's necessary. Pana ongea tu Kiingereza ovyo ovyo. Ama namna gani? Ama ni aje? Si mlisikia mimi nikisema mkitaka niongee Kiingereza kuja hapa na milioni 5. Nitaongea Kiingereza top. Mimi siongee Kiingereza ya upuzi kama ya Eugene Wamalwa. Eh? Huyo Eunice Wamalwa na Matiang'i na Mrs. Dorcas na hiyo group yote, hata wakisanywa waweko kwa debe moja, hata weza huyu, hawawezi huyu mama. Salgaa oye! Salgaa oye! Salgaa mko two term ama mko na kipindi? Mko two term? Hebu nione two term ya Susan Kihika, two term ya Susan Kihika, two term ya Susan. Niwaulize ya mwisho Salgaa. Watu wa Salgaa niwaulize ya mwisho. Niwaulize tu ya mwisho. Nyinyi mnataka mtu wa kufanya kazi ama mnataka mtu ya fitina? Mnataka mtu wa kufanya kazi, mwe mtu ya fitina? Huyu mama anafanya kazi? Huyu mama anafanya kazi? Mimi nataka niwaombe. Okaso. Okaso. Hebu nyamazeni kidogo. Okaso biikab kutit. Okasa ng'ololwok. Molen ole ngebendoti sinye makiberberen. Okasa mwoiwok. Omote fitina na otinye eng yu. Na ochome chepyosani olen o sijui nikinye nikinye. Mami chepyoset nekenyoru anan kandoindet nekenyoru netiech akotip bororienyo ku chepyosani. Okase? Okase mwoiwok. Ngemi ole kemi eng Eldoret olin, kemi ole kimi. Kingen biik chetiech ak kingen biik. Amache asomok omwochi murecho alak cho borie chepyosani. Omwochi olechi kwai kasisiek kwak. Omwochi olechi kikwain akinye ku chepyosanata piyai kasing'ung. Sawa sawa? Lakini chepyosani orib amu ribe barak yun akoribech akotekelwech en tiondo nin. Anan nenye? Ana ole ne? Ana okwong'yotin? Omi chonjo? Omi chonjo? MCA neibu kisirani. Akase amwaiwok, MCA neibu kisirani otenden kwano. Mjumbe neibu kisirani otenden kwano. Amu makoi kinam governor nebo koroni netie president nemwoe kole two term. Atinye iseng'enge mjumbe ak MCA itou ile one term. Wewe ni kumbafu. Wewe ni kumbafu, sio kumbafu? Okase ng'alek chamwoe? Okase ng'alek chamwoe? Chepyosani ak boyonyi. Okase? Kou murenik 20. Okase? Menye iseng'enge eng yu ak ile two term, kwani kiyai ne inye, kalya meyai neun kosulda simwa ile one term? Anan ne? Ak okas murechu, mure chepkaa okas. Okas amng'ololwok. Matin kakonok chito siling 2,000 anan ko 1,000 anan ko 200 anan komutun inyotuye neuni, ipiman imwa ile chito nekipirchin nekiborie ng'echeret nebo barak yun ko nenyo anan bo ano. Menye iseng'enge ak isub ng'alek chebo koseng'eng'it. Yani katebanak. Amache nguno sobe taban biikab kutit sabitok ngot ko chepkondok cheimo kidogo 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 chu. Eh? Okase? Okase? Kamwochi Samuel, kamwochi Samburu. Obendi ak sukaruk. Tabala chekakonok chito nekemutwok, obendi ak ne? Ak sukaruk. Sawa sawa? Ara kamwa ole oribe chepyosani, amu ribe chito nin, amu ribe Arap Ruto, oribe, oborwon ngot oribe chepyosani. Okas, okas biikab kutit, okas biikab kutit chemi Nakuru ini, okas biikab kutit chemi Nakuru ini. Mat kong'alak chi, moche otebe chichoto ng'olok kolechi kiyai kasi ne inye, sinye iborie kwonyi. Anan ne? Tunaelewana? Nilikuwa naambia hawa watu kwa French ya kwamba huyu Susan Kihika tutabadilisha next year hata akuwe mwanaume, kwa sababu ni mtu ako na uwezo na ako na roho namna hiyo. Salgaa oye! Salgaa oye! Ya mwisho, ya mwisho, nataka nishukuru sana kijana yangu Duale, Duale kwa kupanga hii mkutano. Huyu kijana ni mkarabati, tunafunza yeye ukarabati hapa chini. Mtatuita turudi tena?
Mtatukaribisha turudi tena? Hebu nione anasema turudi tena, turudi tena, turudi tena, turudi tena, turudi tena. Turudi kabisa. Haya, niko na ndugu yangu seneta wa Baringo, kijana mdogo, ana bibi. Nataka akiongea hapa na apime tarabini ama namna gani, si ndio? Karibu seneta.
Asante.